Tunakuletea matukio yote ya kimichezo,
Tunaenda kuwafunga kwa kuwadhalilisha.
Atakuja kuvishwa mtu nguo nyeupe.
Kwanza huu msimu sisi mabingwa.
Wewe nani una heshima bwana.
magoli matamu. Yote haya ni hapa hapa Ather TV. Subscribe na bonyeza alama ya kengele.
Wa ligi kuu soka Tanzania bara, wakati Yanga wakisafiri kuelekea kule Mbeya na kucheza na wenyeji wao Mbeya Kwanza na kuibuka na ushindi wa alama tatu, hizi zikiwa bado ni siku ambazo zinahesabiwa kuelekea katika ile dabi ya Kariakoo ambayo inakwenda kupigwa Desemba 11.
Yes, pointi tatu muhimu. Sure.
Sawa bwana?
11 hiyo.
11, sawa. Yanga leo aliingia uwanjani bila ya nyota wao wa kimataifa watatu, Jezi Ducapel Moloko, lakini alikosekana Khalid Aucho pamoja na Yannick Bangala. Mambo yakawekwa vizuri pale, wakiashiria kwamba msimu huu bado na kikosi kipana, hakuna mtu, kunakuwa hakuna tatizo. Lakini nyie tathmini mnayo bwana, mnaweza mkasema wapi ambapo mliona pamepungua. Ingawa Yanga wamepata mabao kipindi cha kwanza, kipindi cha pili shughuli ikawa imekwisha, wakawa wameshafunga hesabu. Na kocha aliulizwa baada ya mechi hii, na alikuja na sababu zake.
Yeah, nafikiri Yanga ile mechi wameishinda kipindi cha kwanza, na kipindi cha kwanza walikuwa bora sana katika maeneo mengi sana. Nakumbuka wakati tunaangalia mpaka wanasema Bakari Nondo ameimprove sana. Yaani Yanga walikuwa bora kuanzia kwenye safu yao ya ulinzi, kwenye midfield mpaka mbele. Na nafikiri kitu ambacho kiliwamaliza zaidi Mbeya Kwanza ni position ya Saido kabla hajapokea mpira. Ndio kitu ambacho kilikuwa kinawaumiza sana, kwa sababu ukiangalia kwenye karatasi kawaida tu excuse me, unamuona Faisal kwenye namba 10, Saido kushoto na kulia yuko Kaseke. Ukiangalia tu kwenye lineup kawaida, ni jinsi wanavyojipanga kwenye karatasi unaona ni kama ni 4-2-3-1. Lakini ukweli kwamba Yanga wakiwa na mpira kulikuwa na movement za watu wawili. Saido anaingia ndani, anakuwa namba 10 mwingine, kwa hiyo walikuwa wanacheza kama namba 10 wawili, yeye na Faisal, na sehemu walikuwa wana operate ni nyuma ya Ambakise pamoja
Na Chesco.
na Chesco. Walikuwa wana operate nyuma yao. Kwa wakati wana operate nyuma yao, akiingia Saido ndani, Bryson anakuwa ndo kama anakuwa kama winga wa emergency, kwamba yeye ndo anakuwa winga sasa wakati Saido kaingia ndani. Na kwa kufanya hivyo, kwa bahati mbaya sana Mbeya Kwanza walikuwa wanacheza na viungo wawili tu wakati Chesco pamoja na Ambakise. Kwa hiyo ukimuona Faisal pamoja na Saido wanaoperate nyuma yao, ilikuwa inamlazimisha mmoja wapo kati ya Roland ama Geoffrey, mmoja wapo atoke aende awe aggressive, aende pale kwa wale viungo wawili wa Yanga, kwa sababu ilikuwa ni kama vile okay, hawa jamaa wako nyuma viungo wetu wawili, maana yake wanatuangalia sisi, ni bora Saido na Faisal wangekuwa mbele ya Ambakise na Chesco, lakini walikuwa wanacheza nyuma ya ile midfield line ya Mbeya Kwanza. Kwa hiyo ni kama vile masenta back wa Mbeya Kwanza wakawa na panic, wanaogopa, hapana, lazima mimi niende. Na kwa kufanya hivyo manake wakawa wanafungua gap sasa kwenye safu yao ya ulinzi. Either anabaki mmoja kama Roland, na mara nyingi alikuwa anaenda Geoffrey, Roland alikuwa ni kama anabaki hivi. Na ndo goli la pili lilipotokea hapo. Ni pasi moja tu ambayo imepigwa, kama pasi tatu tu zimeweza kuwafungua. Pasi tatu zimewafungua Mbeya Kwanza. Na mbaya zaidi bora ni pasi tatu ambazo zimeanza kutengenezwa wakati Yanga wako katika zone ya Mbeya Kwanza. Lakini ni pasi moja kutoka kwa Bakari kwenda kwa Fiston. Na nafikiri Fiston mmoja wa washambuliaji wazuri sana akicheza goli kalipa mgongo. Link up play yake ni nzuri sana. Lakini kuna washambuliaji wengine wana hold mipira vizuri wanakuachia, lakini hawajui kutafsiri kama kuna space nyuma. Na Fiston ana hold mpira vizuri afu ana spin nyuma yako kwamba anajua kuna space. Alichokifanya Geoffrey mimi imenishangaza. Ni mara 100 angeenda kwa Fiston, lakini ameenda kwa Faisal. Yaani kabla Bakari hajapiga mpira, kama kuna mtu hapa na clip aiangalie, kama kabla Bakari hajapiga mpira, Geoffrey kaenda kumfuata Faisal.
Faisal.
Kwa katoka kule takriban mita 40, unaenda kufanya nini na wakati kuna viungo wako wawili? Kwa takriban mita 40 au 35 katoka kule kamfuata Faisal. Kwa na Fiston ni kama vile aliona, kwa alivyouachia mpira kwa Saido akaenda zake Fei. Kwa hiyo kulikuwa na gap. Matokeo yake sasa Geoffrey ni kama alianza kujogi. Ili anaona Faisal anataka kuuweka kwa Fiston, ndo ana sprint too late.
Yeah.
Kwa sikudhani kwa nini alitakiwa aende kule. Nilifikiri angetakiwa tu aendelee ku maintain shape. Kitu ambacho nilikuwa nakiona Na kilifanyika kipindi cha pili kwa Mbeya Kwanza ni kwamba Crispin alikuwa na drop kidogo kwenye midfield line, na hiyo ndio ilikuwa inawapa pressure zaidi wale viungo wawili wa Yanga, Mukoko pamoja na Zawadi. Kwa hiyo hata kipindi cha kwanza wakati Saido anafanya zile movement zake za kutoka kushoto kuingia kwenye namba 10, nilikuwa nafikiri ni wale viungo wawili Ambakise na Chesco, Crispin njoo njoo hapa tuongezeke, kwa sababu kuna wawili nyuma yetu, ni lazima tuwanyime hii space. Tukiwanyima space, kuna viungo wao wawili wa Yanga ambao watakuwa watuangalie, na kama wangeweza kungamua mapema ni kwamba kwa uzuri wote wa Mukoko na Zawadi Mauya, lakini hawapigi pasi vizuri kama Bangala pamoja na Aucho. Ningeelewa sana kama ingekuwa Bangala na Aucho, ningesema labda Crispin angekuwa ana hofu kwamba bwana Bangala na Aucho nikiwacha atapiga pasi, lakini angeweza kuwasema Mauya na Mukoko kaeni na mpira, mimi narudi kwa mwenzangu hapa Chesco pamoja na Ambakise, lazima tuwe watatu kwa sababu Yanga wana namba 10 wawili wakiwa wanashambulia na Bryson anakuwa anatembea kule pembeni. Kwa kipindi cha kwanza wameipoteza kwa sababu ya movement ya watu wawili, Saido pamoja na Bryson. Bryson akipita, Saido akiingia ndani, Yanga wanakuwa na namba 10 wawili katika mita 25 za mwisho.